Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool.
Malize namba moja. Kwanza, makundi kwenye chama chetu ni uhuni. Ni mwiko kutengeneza makundi kwenye Chama cha Mapinduzi. Nazungumza kama mwanachama, nazungumza mtu ambaye pia nimekuwa na dhamana ya uongozi, mimi pamoja na wenzangu kusimamia nidhamu na maadili ya Chama cha Mapinduzi. Tuna kundi moja tu la Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi hapo ukiniuliza, hakuna kundi la John Pombe Magufuli ndani ya CCM. Mimi ukiniuliza Humphrey Polepole, hakuna kundi la John Pombe Joseph Magufuli ndani ya CCM. Tuna kundi la watu wanaoamini katika misingi ya Chama cha Mapinduzi, na hilo hilo ndio kundi moja tu la ndani ya CCM. Wala hakuna kundi la kusema sisi ni wa Mama Samia. Tuna kundi la CCM na kiongozi wetu ni Mama Samia. Msingi wa kundi la Chama cha Mapinduzi ni katiba ya CCM. Ukimsikia mtu bwana niko kambi hiyo, kambi hiyo, kambi hiyo, kama mambo ya 2015. Mimi kwa huyu kwa ule ni uhuni, ndio sehemu ya uhuni tunatakiwa tuupige vita, tuudhibiti na tukatilie mbali. Na hasa tunapokwenda kwenye uchaguzi wa chama mwaka kesho, kuna makundi ya wahuni yatainuka kwanza kutengeneza magenge, magenge ya kutafuta uongozi. Na mimi na taarifa nitapeleka kule kwenye chama. Hata hapa juzi umeona kuna vishughuli shughuli hivi, watu wanasafirishwa kwa utaratibu fulani. Ukitazama mlengo wa uchaguzi wa chama mwaka kesho, nitapeleka kwenye chama hii. Hii nimechomekea, lakini inaenda kwenye chama hii. Kwa makundi ni uhuni kwenye CCM. Kuna kundi moja tu. Mtizamo wa mitizamo tofauti, maoni, huyu anamkritiki huyu, huyu anamkosoa huyu na nini, hichi ni cha kawaida. Kwa sababu wote hatukuzaliwa na tumbo la mama mmoja. Lakini kwa maana ya kundi langu, Polepole, kundi lako ni nini? Kundi langu ni Chama cha Mapinduzi. Swala la pili.
La pili, mimi ni mfuatiliaji wako mzuri sana.
Shukrani sana, asante sana kwa support yenu Gilly Bonny.
Ninachokiona kwa hoja zako unavyoenda mheshimiwa, ni kwamba utapata uungwaji mkubwa sana wa wapinzani wakitaka kukupa support kwa hiki ambacho unakifanya. Sasa swali langu linakuja kwamba huoni kwamba utaenda kuyatengeneza hayo makundi ambayo yanasemwa ndani ya CCM, kwa maana kwamba unabeba zile hoja ambazo wanatakiwa wangebeba upinzani?
Amna, afu unajua upinzani hakuna nchi hii. Mbona mimi nakisema sana hichi kitu watu hawaelewi? Upinzani hakuna. Upinzani kwenye nchi hii huwa unainuka pale ambapo CCM inafanya vibaya. Ndio upinzani unapata umaarufu. Kwa sababu sisi tunaharibu, wao wanapata cha kusema. Lakini kama CCM imenyooka hivi, upinzani unapotea kabisa. Wanabaki tu wale viongozi wachache wachache hivi wanaishi kwa mshahara, ndio wanaongea ongea hapa na pale, na upinzani hakuna. Mimi ninachokisema, mwana CCM yoyote mwenye hofu ya Mungu na anaamini kwenye katiba hii ananielewa sana. Sikiza nilivyosema, mwana CCM yoyote mwenye hofu ya Mungu na anautii kwa katiba hii ya chama ananielewa ninachosema. Ndani ya moyo wake, ndani ya moyo wake ananielewa ninachokisema. Na haya mawazo ninayosema nimewatajia ni episodi 10. Umegundua kuna episodi ambayo hapa inaleta ubaguzi ndani ya chama? Hakuna. Zote zinaongeza maarifa kwa wanachama, kwa watu wasio wanachama. Tena kuna watu wengine wanapenda chama chetu kwa sababu tunazungumza mambo ya historia. Kwa mfano mimi nataka kueleza historia ya nchi yetu imetoka wapi, mapambano tuliyoyapitia, struggle tulizozipitia. Watu wengi hasa vijana, ukitazama kwenye zile analytics za mtandaoni, kundi kubwa la watu ambao wanafuatilia shule ya uongozi ni kati ya wana miaka 18 mpaka miaka 35. Halafu linafuatia 35 mpaka 45. Halafu wanashuka 18 kushuka chini. Na mimi nimekuwa nikijiuliza vijana wa miaka 18 kushuka chini wanatafuta nini kwenye shule ya uongozi? Halafu baada ya hapo kuna kundi la watu 60 kwenda juu, nao wanafuatilia. Halafu kuna ufuatiliaji wa ndani ya Tanzania kimikoa, nitawatajia siku nyingine. Iko mikoa inaongoza kufuatilia shule ya uongozi. Lakini pia nchi, ziko nchi zingine zinafuatilia. Unagundua kuna wafuatiliaji wengi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ninachokisema kimsingi lengo lake ni kuongeza maarifa na kujenga misingi na uimara wa chama chetu kwa mujibu wa katiba, lakini pia kanuni za kichama na kiserikali. Swali jingine? Aha, kuna mtu mmoja alikuwa hapa nyuma hapa. Nakupatia ndugu pale afu tutakuja hapa. Yes, karibu. Dada pale. Dada pale.
Mimi hapa mimi naitwa Regina Mkonde. Nimesikiliza hotuba yako na umezungumzia.
Asante sana. Nataka ieleweke kitu kimoja. Jamani, mimi ni sehemu ya mamlaka. Watu wengine kidogo wanachanganya, wanapotea pale, wanadhani
Wanasema hamna V8 sasa hivi.
unajua mimi ni sehemu ya mamlaka, ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nina dhamana ndani ya dola na ndani ya chama, nina dhamana ya uongozi. Mbunge ana dhamana ya uongozi ndani ya chama. Kwa mimi si mtu tu ambaye hana dhamana ya uongozi, si kweli. Sasa tunakuja kwenye hoja ya pili kwamba awamu iliyopita watu walizuiliwa. Tutofautishe. Serikali ikija kukupasiwa hapa inakukagua. Jamani, mtuambie hesabu zenu zikoje, pesa mnapata wapi, halafu mkashindwa kutoa majibu. Serikali ikasema tunazuia akaunti yenu hii kwa sababu ina miamala mingi na hamjatupatia majibu ya kueleweka. Hilo jambo la kisheria tu. Na ndio maana labda baadaye unagundua zingine zinafunguliwa, zingine zina michakato ya kimahakama na vitu kama hivyo. Lakini nikwambie kitu kimoja, uhusiano wangu mimi kama mtu na kama mtu alikuwa na dhamana ya uongozi kwenye kati ya mwaka 2015 mpaka mwaka 2020, nimekuwa na mahusiano yasiyoisha kati ya mimi na nikakishawishi chama na asasi za kiraia, na nitakupa ushahidi. Wakati Rais Magufuli na Mama Samia wanafanya mageuzi makubwa ya sheria za madini, nataka niseme hivi na niwapongeze hapa leo hadharani, ilikuwa ni kituo hiki cha msaada wa kisheria na haki za binadamu ndio kilikusanya maoni ya Azaki kwa kujitolea na kuyaleta Dodoma na kuyafanyia kazi kubwa kweli kweli. Ingekuwa hatuna mahusiano nayo mazuri, wasingefanya hivyo. Kwa tusichanganye sasa. Unajua hata wewe ukiwa unapata pesa hivi, serikali inaweza kuambia umepata wapi, na unatakiwa uweze kufafanua kwa mtindo huo. Swali jingine. Haya, tunaenda kwa dada hapa, tunakuja kwa ndugu yangu hapa, ambaye tayari ameshasimama.
Mimi naitwa Harriet Makweta, mwandishi wa gazeti la Mwananchi na maswali mawili.
Tafadhali.
Kwanza nilikuwa naomba kufahamu ni kwa nini umeamua kuzungumza sasa na swala lako bado halijatolewa ufafanuzi, bado halijatolewa maamuzi CCM.
Mimi sijazungumza kuhusu mambo ya CCM leo hapa. Na nafikiri kama labda ulikuja kwa kuchelewa, nilisema mambo ya chama sitayazungumza kwa sababu mimi na viongozi wangu wa chama tulikubaliana kwa kanuni tuliyoyaongea ni siri. Ila nilichokisema nakijua, walichoniuliza nakijua, na nilifafanua na kutoa maelezo ya kutosha. Ila ni yepi hayo sitasema. Kwa hiyo swala langu kwenye chama linaendelea na haikuwa agenda yangu siku ya leo. Agenda ya leo ilikuwa moja tu. Kwenye CCM niliingia voluntarily na sitaondoka voluntarily kwa maana hiyo.
Sawa.
Swali la pili.
Lakini katika hilo hilo nilikuwa naomba ufafanuzi pia.
Ndio.
Utaratibu unapokuwa na hoja tofauti unapaswa useme kwenye vikao au kusema hadharani. Hiyo pia nilikuwa nataka kupata ufafanuzi.
Sasa hii ni mojawapo ya sentensi ambazo wanazitumia sana kunyamazisha watu wasiseme, na ni tabia mbaya sana. Mbaya mno, mbaya mno. Nitakwambia kitu kimoja. Hivi mimi niko natembea hapa saa hizi, leo hii, leo natembea hapa, naona wamachinga vibanda vinabomolewa. Unataka nisubiri bunge la mwezi wa tatu, kikao cha mwezi wa pili, nisubiri kipindi hicho? Watu washakula vichwa, vibanda vimekwenda. Nitapaza sauti. Mimi ni sauti ya wananchi, ni mbunge, ni mwakilishi. Umenielewa? Hilo ni moja. Unasema nisubiri mpaka caucus ya wabunge wa CCM. Caucus ya wabunge wa CCM itakuja mwezi Januari au Februari mwanzoni. Hivi kweli huu ni mwezi wa 12, mimi watu wana shida hapa, nisubiri mpaka mwezi Februari kusema? Hapana, nitasema kwa watu wasitafute. Na wahuni mara nyingi ndio wanatumia hiyo kauli, si useme kwenye vikao. Na wauliza, hivi likitokea jambo kati ya kikao kimoja na kingine unafanyeje? Na ni jambo lina udharura na lazima upeleke attention kwa mamlaka. Na mimi nitakwambia nina access zote, napeleka kwa mamlaka na nalisema hadharani ninapoliona halipewi attention inayotakiwa. Na mfano nimesema la wamachinga, na nazungumza hadharani wazi kabisa kwa maana hiyo.
Sawa, labda swali langu la pili nilikuwa nahitaji pia ufafanuzi.
Ndio.
Wakati unaanza ulizungumza kwamba ulipata shida sana kupata ukumbi, ndio maana umekuja hapa.
Ndio.
Sasa nataka kujua ufafanuzi katika hilo swala, kwa sababu tukirejea miaka kadhaa nyuma tunakumbuka Nape Nnauye naye alipata shida kama hiyo mpaka akatolewa bastola pale.
Sasa nataka kufahamu, labda ufafanue katika hilo kwamba yes.
Katika hilo ilikuwaje? Nitakwambia kitu kimoja. Mimi niliweka principle kwamba nitafanya mkutano wa waandishi wa habari wapi. Nilikuwa niliweka shabaha nataka kufanyia wapi. Jambo ninalozungumza leo linahusu maarifa. Kwa hiyo nilisema nitafanya kwenye maeneo mawili tu. Eneo la kwanza lazima liwe eneo la kuzalisha maarifa, a place of generating knowledge ama a place of learning, mahali ambapo maarifa yanazalishwa. Nikachanganua vyuo vya Dar es Salaam ambavyo ninaweza kwenda. Sasa sitawatajia hapa, nimezungumza na vyuo wanipatie ukumbi, wanafunzi wapo kwenye mitihani kipindi hiki, na nimekwenda nikazungumza, nikajiridhisha kwa kweli space iko limited. Nikasema ya pili nitafanya mkutano kwenye asasi ya kiraia, kwa sababu asasi ya kiraia ndio ambayo ndio iko karibu kabisa na wananchi, ukitoa wabunge ni asasi za kiraia, na wabunge ni sehemu ya tafsiri pana ya asasi za kiraia. Kwa nikasema katika asasi ya kiraia nikaichagua, nikasema hii naweza kwenda kufanya, na kwa sababu tumekuwa na mahusiano mazuri muda mrefu. Nilipokuwa mwenezi, ziara yangu ya kwanza nilikuja hapa, nilikaa kiti hiki nimekaa. Nilipokuwa mwenezi, waulizeni Legal Human Rights Center. Yaani nimeteuliwa tu mwenezi, nilikuja hapa nikawaambia mwenzenu kule ndio mkuu wa sera, tushirikiane. Na ninakiri hapa leo, Legal Human Rights Center kwenye mambo ya kisera na kisheria tumekuwa na mahusiano mazuri sana kipindi chote mimi nimehudumu kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuja hapa na ni ukumbi, na unajua wenyewe hawapo leo hii, wana retreat nafikiri, lakini wakasema kama ni ukumbi tu bwana, endelea na sisi hatuna tatizo, na masuala unayozungumza ni masuala ya haki na masuala ya maslahi mapana. Kwa hili ninawashukuru sana Legal and Human Rights Center, na kwenye vile vyuo nilikwenda wameniomba tayari nikawe mhadhiri mgeni kutoa mhadhara muda si mrefu kutoka sasa, na nitawajulisheni. Na mimi naweza kufundisha mambo yote yanayohusu sayansi ya jamii, sayansi ya siasa, uchumi na vitu kama hivyo. Haya, ndugu yangu mmoja pale alikuwa ananyosha mkono, karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Ali Thabit. Kwanza mimi nimpongeze ndugu Humphrey Polepole kwa kuja na hii shule, maana hii shule imeleta chachu kubwa sana, na ukizungumzia asasi za kiraia, yani kama kwenye mpira wa miguu, basi uko uwanja wa nyumbani, kwa mwenyekiti la umuhimu lazima.
Nashukuru sana. Asante sana. Asante sana.
Sasa nitaka nifahamu kitu kimoja. Je, hii shule ya uongozi kwa muda huu ambao umeitoa ni wakati sahihi? Na kingine tunaona hapa umetuambia kwamba watu takriban milioni 5 wanafuatilia, yaani hizo ni takwimu za haraka haraka, kwa maana hii inaonyesha unakubalika kwa kiwango kikubwa, na sasa hivi tuko 2020.
Alama nieleze jambo moja, anayekubalika si mimi, ni yale maarifa nayatoa yanakubalika sana.
Maarifa yako,
Yes, ni yale maarifa. So si mtu, ni yale maarifa ndio. Hata mtu mwingine akija kusema watakubali maarifa vile vile.
Maarifa yako yanakubalika sana, na sasa hivi tuko mwaka 2021 tunamaliza, tunaenda 2022, itabakia miaka mitatu tu kwenda 2025.
Ndio.
Ikitokea chama chochote kile ama watu wakajitokeza, uwe ni miongoni mwa waanzilishi wa chama alafu ukasimama pale kwenye nafasi ya urais ili haya maarifa yasambae kwa kasi na pengine taifa letu kutoka uchumi wa kati tukapanda uchumi wa juu zaidi. Je, uko tayari?
Majibu mambo mawili. Moja, mimi kama mwana CCM kwenye chama chetu ni mwiko kuutazamia uongozi. Hilo la kwanza. Kwenye chama chetu ni mwiko mkubwa kuutazamia uongozi. Mwiko. Kwenye chama chetu uongozi usiulalie mlango wazi. Ni mwiko. Mbili, mimi ni mwana CCM kwa imani. Yaani sikuja na nyimbo za Yena Yena. Yena Yena tuko pale zinaimba nikiwepo. Ni mwana CCM kwa imani. Nimeapa kuwa mwana CCM kutoka mwaka 2000 mpaka sasa. Nimepewa heshima kubwa. Nimesema CCM niliingia kwa hiari, sitaondoka kwa hiari. Si kama sentensi mnanielewa vizuri. Yes, yani CCM niliingia kwa hiari na sitaondoka kwa hiari.
Ndugu wanahabari, nawashukuruni sana. Mnisamehe sasa, mwenzenu pia ni mpambanaji tu kama ninyi hivi. Na jana katika wale watu wapotoshaji wahuni wakasema Polepole amepata pesa nyingi za kuongea na waandishi wa habari. Ninyi ni mashuhuda, katika miaka 4 nimehudumu kwenye chama, hakuna mwandishi amewahi kupata posho hata mmoja. Si kwa roho yangu mbaya, hapana, ni kwa sababu tu nimetambua kujitoa kwenu kumekuwa kukubwa na kiwango cha kutosha kabisa. Ninawashukuru na Mungu wangu wa mbinguni awabariki sana.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcon na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcon zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.